Mungu alipotaka maono yake yatekelezwe, yatimie duniani, alimtuma mkimbiza maono mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Akashuka duniani. Angalia maisha aliyoyapitia Yesu.
Hallelujah.
Angalia vitu alivyovipitia, angalia hali aliyoipitia. Lengo lake kuhakikisha maono yametekelezwa. Unapotekeleza maono, si wakati wote mambo yatakuwa safi. Kuna vikwazo unaweza kukutana navyo, lakini cha kwako ni kimoja, maono yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani inaweza likatokea dude, likatokea jambo ambalo ni hatari, ambalo sio zuri. Kazi ya wewe mtendakazi ni nini? Kazi ya wewe kiongozi ni nini? Kuhakikisha yale maono hatuhami njia, tunaendelea nayo.
Yes.
So you are the vision runner. Wewe ni mkimbiza maono, lazima usimame imara kwa namna yoyote ile.
Amina. Oh yes.
Sometimes unaona mzigo uliombebesha pastor ni mkubwa, au unaangalia pastor ame mzigo mkubwa, hapa ametangaza hiki, lakini mzigo ni mkubwa. Wewe unatakiwa uingilie kati kusaidia lile tendo au kile kitu kitimie.
Oh yes, man of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na kanisa ambalo linamsukumia mchungaji vitu. Tumekuwa na kanisa ambalo linasema pastor atafanya, pastor atafanya.
Yes.
Tuna viongozi na watendakazi ambao na wao wanahitaji baraka kwa Mungu, lakini pia Mungu amewaweka pale kwa kama wakimbiza maono wanaohakikisha maono yamefanyaje, yametimia.
Amen. Yeah.
Wewe ndiwe mtendakazi na kiongozi, wewe ndio unahakikisha mambo yamekaa vizuri.
Yes, man of God. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikipata muda nitakufundisha somo linaloitwa kanisa jingine. Kanisa jingine. Somo ambalo linasema kuna mtu anakaa mahali anasema hivi, mimi vikinisumbua nitaenda kanisa jingine.
Ndio.
Yaani wakati unawaza kanisa jingine, uliwaza wao wamewezaje kufika hapo mpaka wakawapenda?
God nipo papa.
Mpaka wao ukaona ni wa thamani. Umewaza wamefanya fanyaje? Kwani kule kuna miungu, kuna watu kama wewe? Kuna malaika, kuna watu kama wewe? Si wengine mnaishi wote. Kwa nini uwaze kanisa jingine? Ni kufilisika kiakili. Wewe unatakiwa utengeneze ulipo, upaboreshe ulipo, upafanye vizuri ulipo, na uhakikishe huduma inaenda mbele katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Amina.
Wewe ni vision runner.
Yes, my King.
Wewe ni mkimbiza maono.
Ndio.
Kuna hali ngumu, kimbiza maono. Kuna hali mbaya, kimbiza maono.
Yes. Yes, Papa.
Hakuna siku mwenge unasimama eti kwa sababu kuna sijui kuna mwenge unakimbizwa nchi nzima.
Yes, Papa.
Ukishapewa mwenge ukimbize nchi nzima mpaka ufikishe kule unakotakiwa kufika, ndio unasema nimemaliza kazi.
Oh yes.
Hujamaliza kazi unasema uongozi umenishinda. Hujamaliza kazi unasema utendakazi huu fulani amenikwaza. Hujamaliza nani unataka afanye kuanzia pale? Wewe ndio unatakiwa ufanye. Hata kama pana changamoto gani, wewe ni vision runner.
Oh yes, man of God.
Mwambie jirani yako, wewe ni mkimbiza maono.
Wewe ni mkimbiza.
Maono ya sifa ni wewe.
Ndio.
Maono ya maombi ni wewe. Naongea na mtu.
Yes, man of God.
Maono ya kufanya kuhakikisha kanisani kuna vyombo ni wewe.
Ndio.
Napenda mtu anayekuja anasema, baba, ninawaza kitu fulani cha kimungu. Huyo mtu ni mzuri, ni mkimbiza maono.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Na huyo ni nani? Kiongozi.
Na mtenda kazi.
Kama unanisikia sema amina. Mwambie jirani yako, wewe ni vision runner.
Amina, tusaidie man of God. Wewe ni vision runner.
Usiwe na wasiwasi kama Kiingereza kinasumbua, ongea tu.
Ndio.
At least unaweza ukaondoka na hicho. Mwambie wewe ni vision runner.
Wewe ni vision runner.
Tena sio runner, runner.
Oh yes.
Mkimbiza maono.
Runner.
Lazima maono tuyafikie kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima kile kitu Mungu ameweka ndani yetu kifike mwisho, na kisifike tu mwisho, kifike kilete ushindi. Watu wakikaa mahali waseme kuna miamba iliwahi kuishi duniani, kuna watumishi waliwahi kuishi duniani, kuna watu walikaa duniani na walifanya hiki, walifanya kile, walifanya kile.
Ndio. Amen.
Hatuogopi changamoto wakimbiza maono, tunazikimbilia ili tuzitatue.
Yes, Papa. Ndio.
Hatuogopi changamoto wakimbiza maono.
Yes.
Hatuogopi shida, hatuogopi, sisi tunakimbia pale pale ili wanaokuja nyuma yetu wakute tumeshasawazisha.
Hey. Yes, man of God.
Mwambie jirani yako, wewe ni mkimbiza maono.
Wewe ni mkimbiza maono.
Mungu anapompa mtu maono huinua watu wa kuyakimbiza. Anapompatia mtumishi wa Mungu maono, anampa watu wa kuyakimbiza. Aliponipatia maono, akanipa wewe uyakimbize.
Oh yes. Saidie Papa.
Ni kama mbio za vijiti.
Yes, funua sana.
Unapewa kijiti, afu wakati wakimbia unampasia mwingine, naye anaendelea. Wewe unasimama hapa, yeye anaendelea. Kuna mahali siwezi kufika, lakini wewe unafika.
Ndio.
Kuna mahali pastor kanisani hawezi kufika, lakini wewe unafika.
Ndio.
Na ukifika usisubiri tena pastor aje, wewe tayari upo. Ukisha kuwepo majibu yapatikane.
Mina.
You are the provider of answers. Mwambie jirani yako, wewe unatakiwa uwe mtoa majibu.
Wewe unatakiwa mtu wa
Tena sio tu majibu, majawabu ya mambo magumu.
Oh yes. Ndio.
Pastor apelekee mambo ya kiroho. Kuna jini limekaa kushoto, analipiga kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini masuala ya kifedha ni masuala wewe una organize.
Amen.
Ongea na mtu. Yaani kabisa mchungaji aje apange sherehe ya watoto. Watoto wameombewa.
Na mchungaji aje apange sherehe ya watoto. Kuna katibu, kuna mhasibu, kuna viongozi wa mama, viongozi wa vijana, kuna takataka zote za viongozi. Yaani wote wako hapo. Afu pastor aje organize sherehe ya nini? Ya watoto. Ni kufilisika kwa watendakazi.
Kabisa.
Akishatangaza kuna hiki, ninyi mnakaa mnaona namna gani ya kufanya ili ile jambo likae sawa sawa. Mwambie jirani yako vision runner.
Vision Runner.
Mkimbiza maono. Na umeshaambiwa tunakwenda Kashai. Tunakimbia tunaelekea Kashai. Tafuta njia, kimbia. Hakikisha ulichopewa kinafika.
Zoom Chief.
Ondoa wasiwasi na mashaka. Wengine wana wasiwasi na mashaka. Sio nikifanya, ukifanya kizuri atakuombea baraka.
Yes, man of God.
Na baraka nyingi ni zile za hakuna ratiba. Ni wewe umesikia ndani, hizo zina baraka.
Oh yes.
Zile kazi ukizifanya zina baraka.
Yes.
Hizo ni baraka.
Yes, Papa.
Sema hizo ni baraka.
Hizo ni baraka.
Lakini ratiba zina baraka ila sio nyingi sana.
Ndio.
Lakini ukisikia ndani na ukaenda kufanya, oh, umeugusa moyo wa Mungu.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni mkimbiza maono.
Wewe ni mkimbiza maono.
So tunapoweka foundation, na tamani kila mtu ajue kwamba ni mkimbiza maono. Angalia kitabu kile cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Tusome chap chap, wakimbiza maono tuanze katika jina la Yesu.
Amen.
Shakatu shakato.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama macho. Tafsiri nyingine inasema Bwana akanijibu, andika maono haya ukayaandike waziwazi katika vibao, ili aisomaye apate kuyakimbiza.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Ili asomaye apate kuyakimbiza.
Ndio.
Ndio tafsiri nyingine inasema.
Amina. Oh yes.
Inasema hivi, sikiza vizuri.
Ndio.
Anasema Bwana akanijibu akasema, andika maono haya ukayaandike waziwazi katika vibao, ili ayasomaye, ili aisomaye apate kuyakimbiza. Ni maono unapoyaona, kuna mtu anakuja kusoma.
Amen.
Mungu anatoa maono, lakini kuna mtu anakimbiza yale maono kuhakikisha amefika anakotakiwa kwenda. Vision runner. Kama hatuna vision runners, tutakuwa mtumishi atapata maono lakini hayatatekelezeka.
Ndio.
Atakuwa anazungumza tu mambo makubwa lakini hayatokei.
Oh yes.
Kwa nini? Hakuna wanaoyafikisha, hakuna wanaoyatekeleza, hakuna wanaosababisha yatokee.
Ndio. Yes.
Wewe ni mtu wa kwanza kusababisha maono yatokee.
Amen.
Ndio maana Mungu akikuokoa ukiwa mkulima, tumia ile nafasi yako kuifanya kazi ya Mungu.
Yes, man of God.
Mungu akikuokoa ukiwa mwalimu, tumia ualimu wako kuifanya kazi ya Mungu. Mungu akikuokoa ukiwa mfanyabiashara, tumia kile ulicho nacho kuifanya kazi ya Mungu. Mungu akikuokoa ukiwa unafanya shughuli fulani, tumia ile shughuli kuifanya kazi ya Mungu, kuhakikisha kazi ya Mungu imekuwa imara, stable kila siku.
Oh yes, man of God.
Vision runner.
Amen.
Shtua mtu mwambie vision runner.
Vision.
Vision runner.
Vision.
Wewe ni mtu mkimbiza maono bwana.
Ndio.
Sio maono yanakufa. Hayatakiwi kufa maono ukiwepo.
Oh yes.
Maono yanatakiwa ukiwepo.
Ndio.
Yaani ukiwa mahali, mwambie jirani yako sikiliza hii.
Sikiliza hii.
Ukiwa mahali, maono yanatakiwa yatimie.
Ndio.
Mipango inatakiwa itimie kwa sababu wewe upo. Yaani kitendo cha wewe kuwepo, shetani akose nafasi. Kitendo cha wewe kuwepo, adui akose nafasi. Kitendo cha wewe kuwepo, mashetani akose nafasi.
Oh yes.
Kitendo cha wewe kuwepo, kila kitu kiwezekane.
Oh yes.
There is nothing impossible before the Lord. Hakuna jambo ni gumu na ni zito haliwezekani mbele za Mungu. Kila jambo linawezekana. Yote yawezekana
Kwake aminie.
Anayeamini ni mkimbiza maono.
Ndio.
Lazima ufike wakati useme, pastor wetu atavaa suti kila mwezi mpya.
Amen.
Nani anafanya hayo? Vision runner.
Oh yes.